Naongea habari ya nyota. Nyota unajuaje? Kwa nini nyota? Kwa nini una mapepo? Kwa nini una misukosuko? Unisikilize. Kwa nini? Ni vitu simple. Unisikilize kwa makini. Kwa nini una mapepo leo? Kwa nini vitu vyako haviendi? Kwa nini unashindana sana kupita lakini huwezi? Kwa nini matatizo yanakuwa mengi sana? Kwa nini? Kwa nini? Ukimuona mtu yeyote amerogwa, ana vitu vifuatavyo. Moja, nyota imebebwa. Hana. Mbili, inawezekana nyota haijabebwa ila imefunikwa. Hello? Tatu, inawezekana nyota haijafunikwa, haijabebwa ila inatafutwa kuchukuliwa. Hizo ndizo sababu mama watu wanakuwa na mapepo. Tukianza kumuuliza huyu mama mpaka hapa alipofikia, atakwambia mtumishi, kuna kipindi mimi nilikuwa na hela, mambo yalikuwa mazuri. Uongo mama? Kweli mambo yalikuwa mazuri. Kuna kipindi cha raha kilipita, alikuwa na neema, hakutegemea kama mambo baadaye yangeharibika, hakutegemea. Nimesikika? Nini kimetokea? Nyota imebebwa. Na uchawi wa Waafrika ni uchawi wa ajabu sana. Si tu kuwa na kitambi wanakuroga. Kitambi tu. Hawataki kuangalia kitambi cha minyoo, hayawahusu, wanakuroga. Nilikuwa namuombea binti yangu nani yule? Usna. Yuko wapi? Nani? Halima anaitwa. Yes, pepo zinasema, kwani azae? Hawataki azae. Kwani azae? Hataki kuzaa. Abaki hivyo hivyo. Eti usipozaa adui zako wanafurahia. Ukiwa na maendeleo kidogo unarogwa. Unaweza kuwa na kitambi cha shingo hapa. Mishahara yako utakayoipata acha. Unaonekana kama una hela. Wakikuona umeanza kung'ang'aa tu kidogo, hawafikiri hata ni mkorogo, wanaanza kukuroga. Wanajua nazo. Ni uchawi wa ajabu mno. Sasa natamani kama ningewageuza wote hivi, alafu niwahamishe kwenye huu ulimwengu, wote muone kwenye ulimwengu wa roho, hamtaacha hata siku moja kuja kanisani. Ukiangalia kwenye ulimwengu wa roho utaona vitu vya ajabu sana. Ukichungulia hivi, nyota inabebwa. Kwa sababu unapomwona mtu ana mapepo, maana yake aidha nyota walishabeba. Kama hawajabeba, maana yake wameifunika. Kama hawajaifunika, maana yake inafuatiliwa nyota yake. Kama haifuatiliwi, basi ilichukuliwa imerudishwa, lakini wanataka waifuatilie ili wairudishe tena. Hizo ndizo sababu za watu kuwa na mapepo. Kuna mtu ananielewa vizuri? Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa ajabu mno, unahitaji akili kubwa sana. Natamani kama mungekuwa na ufahamu kama wa kwangu hivi, mungekuwa nao. Unajua si mimi ni muombezi, si ndio? Ninaombea watu na ninafungua watu. Mungu ananiambia huyu ana shida fulani, ombea, fungue hapa, fungue pale. Najua. Kwa hiyo nina elimu ya kutosha. Unanisikia? Nina majibu yenu ninyi wote hapa. Cha msingi wewe unatakiwa kuhangaika jibu lako ni lipi nikupee. Yaani maana yake nikutoe kwenye ile hatua uliopo nikupeleke kwingine. Nisikilize. Juzi niliwapeni ushuhuda kipindi cha kuna wakati anakuja kanisani, si mnakumbuka wengine kule Pasiansi. Lakini baadaye akawa haji tena. Akarudi kule alikokuwa. Hapa katikati somo langu ni nyota. Unisikilize kwa makini. Hapa katikati tumekwenda, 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 baadaye akawa haonekani, alafu akawa ghafla amekuwa mgonjwa. Nikampigia simu kumsalimia, kesho yake akaamua kuja. Amekuja amenywea kweli, amenyongonyea, amekondeana.
Wakati nimekutana naye hapa namshangaa sana. Baba naumwa. Baba unavyoniona hivi nikitembea hivi majini yananifuata. Yanaanza kuniongeresha. Hata hapa nimefika, wakati nimekuona kulikuwa na majini yanatembea na mimi, alivyokuona yakakimbia. Kaambia kweli, Nikaanza kumuombea siku hiyo. Nikamwambia jitahidi ufunguliwe. Usipende kutangatanga kwenye makanisa. Ukienda nyumbani utakuta kuna mafuta ya upako ya kule bondeni, panaitwaje kule bondeni? Busweru. Yako humo. Utakuta mafuta ya ukombozi yako humo. Mafuta ya nani nani na menyewe yako humo. Unisikilize kwa makini. Mwangalie jirani yako, muulize una vita? Mwambie ikiwa una vita lazima utumie akili kubwa kuweza kushinda vita. Kwani mimi niwaulize swali? Ninyi si ni watu wazima? Kwa mfano wewe hapo umevamiwa na majambazi au na maadui, si ndio? Unataka kuniambia utamuita mtu yeyote aje akusaidie kupigana? Si unaangalia mtu mwenye uwezo tu. Na kuna mwingine huwezi kumuita kwa sababu unahisi kama anaweza kuungana na maadui za. Ni vitu vya kawaida. Lazima ili mshinde, yachukueni maisha ya mwilini, tabia zile za wanadamu na kanuni, hamishieni kwenye ulimwengu wa kiroho. Lazima uwe na mtu unayemwamini anaweza kupigana vita kwa niaba yako. Yaani leo ukisikia tu mafuta ya upako sehemu, unaenda unabeba unaweka humo. Ukisikia mtu fulani ametokea pale, unaenda unabeba unaweka pale. Alafu eti akili inakwambia si ni mtumishi wa Mungu? Hiyo ndiyo shida. Amejaza mafuta pale ya watu mbalimbali, ameyaweka. Lakini anajua kabisa kwa akili zake mwenyewe, Maziwa amepigana vita kwa ajili yangu na amenishindia. Okay, siku hiyo sasa napigiwa simu, amezidiwa, hawezi tembea, hawezi simama. Nikakuta mafuta haya. Mama mwenye nyumba na yeye yuko pale. Anamuuliza, yani haya mafuta yote haya unabeba mwanangu? Ni mama mwenye nyumba. Mafuta haya yote mwanangu unayatoa wapi? Si uwe na baba mmoja wa kiroho uliyemchagua? Unaweza ukawa na baba wa kiroho kama mimi, upako ukawa hauridhiki na upako wangu, ukaamua kuhama, hakuna mtu anakuzuia. Nimesikika? Ila cha msingi lazima ujifunze ni nani ambaye amepewa funguo na Mungu. Umemwona kwa macho yako hivi ana upako mkubwa, anaweza kukusaidia. Nikafika nikamwambia, mafuta haya yote toa, peleka kule, nisije kwako mimi alafu naniambia baba kuna mafuta huwa napaka haya upako baba, hebu yatumie. Siwezi, kwa sababu roho yangu haiko humo. Unasikika? Ile upako, ile nguvu inatenda kazi hapa, haiko kwenye hayo mafuta. Na mimi sitaki kujua nguvu gani inatenda kazi mle. Inaweza ikawa ni nguvu ya Mungu kabisa, lakini nikawa ndogo. Kwa sababu kwa mfano mimi nikichukua mafuta hapa nikaombea, nikakukabidhi, nikaweka picha yangu pale, utakapoyapaka, nguvu ile ile iliyo ndani yangu ndiyo nguvu ile ile iliyoko ndani ya yale mafuta. Unaweza kuyatumia yale mafuta ukafanya miujiza unayoifanya hapa. Mtu unamuona yuko pale, ukampaka mafuta, unaona kabisa huyu atakuwa hayupo, ukampaka mafuta ukaanza kumuita njoo haraka rudi, ukashangaa hey, nilikuwa kwenye bahari. Kwa nini? Kwa sababu ile roho inatenda kazi mle. Kuna vikanuni vidogo vidogo jifunzeni ili muweze kwenda. Sio kwamba Mungu hawapendi, anawapenda sana. Sasa unisikilize. Nikaweka kule, nikamwombea. Fungua. Nilikwambia nitumie karibu masaa 7. Alikuwa hawezi kutembea tena. Tunabeba na mama mwenye nyumba kumsimamisha haiwezekani kusimama. Anadondoka chini tu. Vua nguo zote, anza kupaka mafuta mwili mzima. Ombea, fungua. Ndio jamaa akatembea, tukaanza kukimbia kule nje. Tuko pamoja? Sasa nimemuombea, hakutaka mama yake mzazi aje. Mjifunze, msijifanye kuna wakati kama wakati mwingine hamnaga akili. Msijifanye kama vile kuna wakati mwingine akili zimeenda likizo. Kuna vitu vingine jaribu kujifunza kuwa hai kiroho na kiimani. Mapepo yana akili. Hebu jaribu kuimagine, shetani alikuwepo kabla wewe hujazaliwa. Hata kabla Yesu hajaje duniani, shetani alikuwepo. Hata hapa tulipo, anajua kabisa yale mawe ya Mwanza yaliyopandiana juu yale. Anajua alipangwa pangwa na nani, anafahamu. Nani aliyeyapanga, yalipangwa pangwaje, anajua.
Wewe huna unachojua, unaangalia ile lilikakaaje pale. Hata hapa tumekaa, unashangaa alikuwepo mkoro na anaishi hapa. Sisi tunasema tu eneo jipya. Yeye anakuambia haya ni ya zamani, yote yalishakuwepo. Hakuna asichojua. Sikiza ushuhuda wangu vizuri. Nikafungua. Mama yake akasema, Alex akasema, mimi sitaki mamangu aje. Mimi nataka tu uendelee kuniombea. Nikamwombea, nikamwombea. Mama akapiga simu, akanipigia. Mwanangu nasikia naumwa, naomba unieleze ukweli. Mimi ni mama jamani. Nataka nimuone mwanangu. Mama akatoka kule. Nikamwambia mama usiwe na wasiwasi, mwanao yuko vizuri na nini. Sawa. Kesho yake akaliamsha, akabeba nauli akaja mpaka Mwanza. Mwanangu unaendeleaje? Anaishi na mwanae. Lakini mama akiona mwanae ameumwa kidogo, yani kama kidogo tu labda hayuko vizuri tu, kama ameamka, anaanza pale pale, anaanza Mungu, Mungu, unataka kumchukua mwanangu, unataka kumchukua mwanangu, nitaishije yale mashamba sasa Mungu. Yesu alipotaka kuwaponya wagonjwa alimwambia mama mwenye mtoto, toka nje, Petro ingia. Nani ananielewa vizuri? Mungu ana njia za kuponya mtu, na njia zake ni mbali na njia za wanadamu. Halo? Mama akaanza kulia pale. Lia. Mama, mbona unalia? Acha kulia mama. Haya baba, haya baba, nimeacha kulia baba, na kuamini. Nimeacha kulia. Mtoto akienda chooni tu akaarisha. Sijajua kama unanisikia. Inajenga pressure kwa mtoto. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho unayasaidia mashetani. Unaanza kufanya msiba. Acha kisaikolojia wewe. Unaanza kutabiri mauti. Kijana ameendelea. Nikaona kama anazidi, nikabidi nimhamishe pale nyumbani. Nimemleta nikampeleka sehemu akawa analala kama siku tatu. Amepona, akakaa vizuri, akawa smart. Akaja hapa tena kana saidia saa ingine hata matofali. Naambia usiyabebe. Acha kubeba tu, hilo ni zito sana. Yuko active kabisa, yuko vizuri kabisa. Baba, naomba niambie mwanangu anaendeleaje? Naambia mama anaendelea vizuri. Niambie baba, niambie. Nimesikika. Mwisho wa siku, ile siku sasa amemaliza pale kulala akaenda nyumbani. Ila amefika nyumbani, ikufika saa 7 tu amekaa kwenye nyumba yake mle ndani. Shida tupu. Ukichaa ukamwanza. Piga simu na wewe anipokelei. Kesho yake anipokelei. Kesho yake akanitumia bonge ya message. Mchai wewe. Umechukua nyota yangu, unairudisha utake usitake. Unaelewa Kiswahili? Nyota yangu unairudisha utake usitake. Njoo utoe vitu ulivyoniwekea kwenye mwili wangu haraka sana. Nimeshabeba mavi, nimeshafuta pale, nimeshazoa. Mpaka mabosi zake wananipigia simu. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Huo ni wito. Yaani kwa kweli hakuna mtu akujitoa kama hivyo. Mtu anakutumia message, nampigia mamake anipokelee simu. Halafu kijana anakuambia Freemason, umechukua nyota, umeniwekea vitu kwenye mwili wangu, njoo vitoe haraka. Unaelewa vizuri? Mimi nikakaa nikawaza hii ni nini? Natulia tu, lakini nikaona kama dishi litakuwa limeyumba. Nampigia mama simu, mama anapiga, baadaye anasema nitakupigia baadaye mtumishi. Halo? Tumeenda. Ilikuwa hiyo ni juzi. Jana asubuhi ananipigia simu. Baba, nimeambiwa nimekuita mchawi. Nisamee. Sikuwa mimi. Nisamee. Sikuwa mimi. Yani kabisa, yani kweli wewe uwe mchawi. Lengo ni nini? Lengo Ikitokea wewe umechukuliwa na nyota na falume au na mchawi mwenye nguvu kubwa ambaye ametoa kafara sana, ikatokea mtumishi wa Mungu akatafuta kukusaidia kupigana ile vita, mkaenda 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 mkaenda, wakagundua kabisa wewe utamuokoa, lazima wakupeleke msalabani kama alivyopelekwa Yesu. Wanakupelekaje? Wanamuingia yeye mwenyewe, huyo mtu anageuka kuwa adui yako. Bosi wake akanipigia simu, ananiambia, mtumishi wa Mungu, ninaomba nikwambie kitu. Wale ni wanajeshi. Sasa kamanda wao mkuu akanipigia akasema, kwenye mbinu zetu za kivita sisi kama sisi ni kwamba unapokuwa unamsaidia mtu kumuokoa na maadui wamegundua wewe ndiye mtu pekee utakayemsaidia, kitakachotokea ni kwamba wanaweza kumuingia. Ananiambia kabisa, wanaweza kumuingia wale pepo. Ukumbuke amjui Mungu, hajaokoka, ila anajua mbinu za kivita. Unajua ukiwa una maadui wengi lazima ujifunze mbinu za kivita. Ukijifunza mbinu za kivita unafanikiwa. Wale pepo wanaweza kumuingia akakusingizia umembaka. Wale pepo wanaweza kumuingia akaongea maneno ya ajabu sana, madam tu kwamba akuondoe kwenye ulimwengu wa maisha yake. Hizo huwa ni mbinu, mtumishi. Usimkatie tamaa, mfuate hivyo hivyo. Sijajua kama unanielewa vizuri. Mimi ninafahamu fika kwamba kuna baadhi ya watu ambao unamuona na vita kubwa sana, ukitafuta kumsaidia sana, yani kuingia kwenye maisha yake kwa 100%, vita utakayokutana nayo kwanza itakuwa ni wewe na yeye. Nimesikika? Jambo la kwanza ili uweze kushinda. Okay, leo Alex mmemwona ibadani eh? Yuko nomo, akili imemrudia. Mama yake anakwambia baba yake mzazi alikufaga hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Ndio maana baba analia, napiga yowe, kwa sababu anayoyafanya yote ndivyo baba yake mzazi alivyokuwa, ndivyo alivyokufa hivi hivi. Kabla hajaanza kuumwa alijiwa na ndoto kama unavyootaga wewe ndoto. Aliota wakati baba yake anakufa, alivyoanza kuumwa, maandalizi yalivyokuwa mpaka anakufa, alivyozikwa, kila kitu. Baada ya kuota ile ndoto baada ya mwezi akaanza kuugua na yeye. Kuna vitu ambavyo ukilala usiku huo unaota, mbingu zinakueleza nini kitakuja kutokea baadaye. Wakati mwingine huwezi kutafsiri ndoto, hujui, lakini hakutakiwa kuwa hivi ulivyo leo. Nikwambie jambo mwanangu, shetani anashirikiana na Mungu kutenda kazi. Unalielewa hilo? Umenyamaza kwa sababu ulijui. Uongo? Yes. Nenda kwenye Biblia kasome. Wakati Mungu anataka kumwadhibu mfalme nani yule? Ahabu. Mungu akamwendea shetani. Akumwendea Mungu akauliza swali, ni mtume nani atakayekwenda kumwangamiza mfalme Ahabu? Yesu akanyamaza, malaika wakanyamaza, wazee 24 wakanyamaza, masalafi wakanyamaza. Kakatokea kapepo kenye mkia kanaruka hivi, kakafika mbele ya Mungu, kakamwambia nitume mimi, nitume mimi. Mungu anakauliza utafanya fanyaje? Anasema nitakwenda kwenye vinywa vya wasaidizi wa huyo mfalme, nitageuka pepo wa uongo. Mungu ameolewa huyu na huyu mwanaume, ameolewa naye, hakutakiwa kuolewa naye, hakutakiwa kabisa, kwa sababu hizo sifa hana. Turuhusu Mungu tumjaribu kwanza, akishinda basi na aende. Mungu anawauliza, he, mtafanya fanyaje? Tutakwenda kwenye vinywa vya mashoga wake, marafiki wake anaowaamini, alafu tutageuka pepo wa umbea. Mungu anasema nendeni, akishinda amemiliki, asiposhinda shauri yake. Pepo zinakwenda, naingia ndani ya huyu, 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 ndani ya yule, ndani ya yule.
Watu wako wote wa karibu wote mkikusanyika tu kuongea, angalia zile mada mnazozungumza mara kwa mara, alafu wewe macho yako yanaona watu, alafu pepo ziko ndani zinajua kabisa zinavuruga hapa, lazima jambo baya litokee. Mungu hawezi kumiliki biashara huyu, haiwezekani. Angalia bibi yake aliwahi kula nyama za watu. Angalia babu yake alikuwa mchawi. Angalia kwao walikuwa wanatambika machukizo mbele yako, e Mungu, aliabudu miungu. Unampaje huyu mali? Mungu turuhusu tumjaribu huyu, hastahili kumiliki mali. Akitoshinda basi amiliki. Ndio mapepo wakogo hivyo. Mungu anasema mtafanyaje? Mtafanyaje? Tutakwenda kwa wafanya biashara wenzake, halafu tutageuka pepo wa msaada kusaidizana kwenye biashara. Nendeni. Shangaa tu ghafla anakuja kajamaa, umeshapata mtaji, anakuambia nataka tufanye biashara pamoja, shirikiane, uchange kiasi fulani na mimi kiasi fulani, tusaidiane. Baada ya hapo mambo yaende. Au unasemaje? Kweli hata mimi naona mnachanga mtaji, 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 mambo yanakwenda, mnaanza biashara. Dakika mbili ugomvi wake haujawahi kutokea. Akikupeleka mahakamani na kushinda, unabaki hola. Ndivyo watu wanavyoshuka siku zote. Mtu ambaye amechukuliwa nyota, au ikiwa kuna mtu anahangaika nyota yako ichukuliwe au nyota yako imefunikwa, na huyo mtu ameapa na ametoa kafara kwamba hautakaa utoboe, kinachotokea ni kama ifuatavyo. Ili uweze kushinda, lazima jambo la kwanza uangalie mtu mwenye power ambaye anaweza kupigana vita yako ya kiroho mpaka ufikie hatua ya kufanya nini? Kushinda. Halo? Nyota ndiyo pesa, nyota ndiyo nyumba, nyota ndiyo mme, nyota ndiyo mke, nyota ndiyo mafanikio, nyota ndiyo biashara, nyota ndiyo kazi, nyota ndiyo kibali. Wakishaibeba ile nyota au wakaifunika, wanaapa hautakaa uende. Binti yangu Halima, ngoja nimtolee mfano tena, aliniambia jana, wakati namuombea jana, pepo anasema hawezi kuzaa huyu. Alafu yeye anasema kipindi cha nyuma alipokuwa akibeba mimba, ikifika tu mwezi wa miezi mingapi? 6, inatafutwa mimba kutoka, lazima mimba ifanye nini? Kwa hiyo unanisikia? Kwa hiyo ushindi wake unakuja wapi? Lazima sasa utumie akili na maarifa kwamba aha, ndani ya mwezi wa katikati ya miezi 6 kuna agano pale. Ina maana amefungiwa ndani ya namba 666, namba ya kishetani. Kwa hiyo ili aweze kushinda, jambo la kwanza anatakiwa kumnunua baba yake wa kiroho apigane vita na yeye. Hiyo namba moja. Namba mbili, ndani ya hiyo 6 atafute kujiondoa kwa kutumia mitutu. Maana yake ndicho kipindi pekee anatakiwa kuomba kama mtu ambaye hatakaa aombe tena. Kwa nini? Kwa sababu kwenye hiyo miezi 6 maana yake kuna ukuta mkubwa sana umejengwa pale, unatakiwa kubomolewa ili apite. Ni simple tu, ni vitu vya kawaida tu unatakiwa kujua ili uweze kwenda. Nyota, mkiwa mnatembea mko barabarani, nani amewahi kukaa sokoni? Yaani umezunguka tu kwenye soko pale na nini, nani amewahi kuzunguka zunguka sokoni? Hauoni watu wengi? Kila mtu naye muona anatembea, awe mtoto, awe mtu mzima, awe mzee. Hello? Kwenye ulimwengu wa kiroho nyota yake inasomeka. Wanamuona akitembea hivi hivi hivi. Kwenye ulimwengu wa rohoni mwanga wake unasambaa sehemu nyingi. Na anafahamu kivuli. Ukiwa unatembea kivuli kinakufuata kikufuati. Ndiyo mwanga wa mtu au nyota ya mtu inavyokuwa anapokuwa anatembea.
Kivuli unaweza kukishika hivi. Nyota iko hivyo pia. Unapokuwa unatembea hivi, nyota inakuwa inasomeka kwenye ulimwengu wa roho. Wale viumbe wanakuona wewe unang'aa sana, unawaka.